Linatupatia tatizo kubwa sana. Network linatupatia tatizo kubwa, lakini kwa upendo wake Bwana wetu Yesu tunazidi kurudi angalau kuendelea na kusonga kulingana vile Kristo anazidi kutupatia nafasi hizi. Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba maombi ni lazima tuombe, tutafute Mungu, maana tunaishi kwa wakati mgumu na tunaishi kwa siku zile ngumu kabisa kabisa. Wakati huu maisha wengi kulia, wengi wanahuzunika, wengi wanasema mambo haiendi mbele. Ndiyo itakosa kwenda na itaenda, lakini ile jambo ambalo mimi ningesema kwamba ni kila mtu tu, hata ile alichukua ati oh, mara niende pastor niombee nani afanye nini, ni kila mtu jambo la msingi sana ni kila mtu kujichunguza wokovu wake katika ndani ya roho yake. Baada ya kujichunguza katika roho yako, fanya uamuzi wako mzuri sana kwa ajili ya kutengeneza maisha yako baada ya dunia hii. Kwa hivyo tuelewe na tujue safari inaendelea, maisha yanaendelea, hali zinaendelea kuwa tofauti na ngumu. Mtumishi wa Mungu Charles, karibu. Network ndio imenipea tatizo. Kuna mtu amepiga simu ndiye ameleta shida kubwa sana. Nikijaribu kupandisha narudi ina cancel, nikijaribu ina cancel, najaribu ina cancel, lakini nashukuru Mungu ambaye amefanikisha tena, tumerudi, tumeingia. Tumekuwa tunaendelea na mafunzo yetu kwa utaratibu sana, maana tunaishi katika dunia ambayo kama hatutakaa na mafundisho na maombi, tuko kwa wakati ambao shetani anazidi kulipunguza kanisa la Yesu Kristo. Shetani anazidi kulipunguza kanisa la Yesu Kristo, lakini tuzidi kuwa kwa pamoja na tuzidi kuifanya kazi ya Mungu. Mungu yuko kwa ajili ya kututetea. Kabla tujaendelea, mtumishi wa Mungu Charles, natamani tu upate kutusalimia pia, unaweza ukawa na ujumbe moja mbili. Karibu sana hii nafasi, naomba network na ile limepigwa limeleta shida kidogo, lakini naomba kama unaweza kuwa na nafasi mahali penye uko pale, karibu sana ukachangie kwa lile lolote ambalo Roho wa Mungu atakupatia. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen, mtumishi wa Mungu, Bwana abariki sana kwa kuendelea kutoa elimu ya neno la Mungu katika taifa na kwa dunia kwa ujumla, kwa sababu msingi pekee ni kuendelea kuwajenga watu katika msingi wa neno la Mungu. Na mimi niko siku ya leo hapa nahitaji kujifunza sana kutoka kwako. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Okay, asante mtumishi wa Mungu Charles akiwa pale Tanzania. Bwana azidi kubariki. Najua Yesu ameturudisha na naamini ya kwamba kasi yake itazidi kuendelea zaidi na zaidi. Mwanzo tukumbuka kwamba nimekuja nikazungumza kuhusu familia zile ambazo tumetoka. Tutahubiri Injili, tutaliandaa kanisa la Kristo vizuri, lakini tumeshaikaa chini tukaangalia au tukapiga picha vile vizazi ambavyo tumetoka ndani au kile kizazi ambacho tumetoka ndani, ni mambo ipi au ni mambo gani waliotangulia katika hizo familia walikuwa wanashirikiana na nini au walikuwa wanafanya nini? Chanjo ya maisha mwanadamu kuharibika au kuwa magumu inakuja kuwa kwa sababu ya zile misingi ambazo waliotangulia waliweka katika jamii. Na tunapata kwamba kuna watu walikuwa waokofu wazuri tu, waombezi wazuri, wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini unapotazama mwendeleo wao walianguka. Nini kilichowaangusha? Nini kilichowaangusha? Jambo la kwanza zaidi sana tunaweza tukaangalia, tunakuja kuona kwamba vizazi vile ambavyo tumetoka ndani, huenda tunaangalia kama babu, huenda babu alikuwa ni mganga, huenda babu alikuwa ni mtu mwenye alikuwa anashirikiana sana na vitu vya dunia, Sasa wewe umekuja, wakati umekuja unaanza kumtangaza Yesu pasipo kujua kwamba kuna madhara katika madhabahu ya kizazi, kuna madhara katika madhabahu ya familia, kuna madhara katika madhabahu ya familia. Ukaanza kumtangaza Yesu, jua wakati unaanza kumtangaza Yesu, wewe uko kinyume na yale madhabahu ya familia, wewe uko kinyume na kile kizazi kile ambacho umezaliwa, kwa sababu tunapata kuona kwamba kizazi kimeamini huenda madawa, kimeamini vitu vya dunia, kuna vitu vingi tu unapata kwamba kizazi kimeamini. Wewe wakati unapokuja na kuanza kumtangaza Yesu, basi lile neno ambalo unalifundisha linakuwa kinyume na yale madhabahu, linakuwa kinyume na yale madhabahu. Sasa madhabahu inageuka kukuja kwa wale ambao uko karibu na wao, waanze kukupiga vita. Madhabahu inageuka ikuje karibu na kile kizazi ambacho umezaliwa, familia ambayo umezaliwa, waanze kukuchukia na kupiga vita. Na ndipo nikasema kwamba je, mtu anapookoka anakaa chini na kupiga picha katika ile familia ambayo ametoka. Je, wokovu umeingia hapo ni miaka mingapi? Waliotangulia walimkaribisha Yesu au walikuwa ni maadui wa Yesu? Kama walimkaribisha Yesu, walimtumikia Yesu kwa kiwango gani? Na walimfanyia nini Yesu wakati waliposema kwamba wameokoka? Leo tutakuja, tutahubiri habari nzuri ya Kristo, tutatangazia wanadamu Yesu anarudi, lakini tunapata kwamba hatuko tayari sisi wenye tunatangaza kuenda katika ufalme wa Baba. Kwa sababu gani? Misingi zile ambazo tumetoka bado zinazuia roho nyingi kutoenda, zinazuia roho nyingi kufanikiwa, zinazuia roho nyingi hata kupata tu ndoa nzuri, kazi nzuri, maisha mazuri, kwa sababu utamhubiri Yesu, uko na familia wanataka wale, wanataka uwe na fedha katika mfuko wako, lakini unapata kwamba kuna misingi zile ambazo zinapinga hizo vitu kuwa katika mikono zako. Kuna misingi zinapinga vitu kuwa katika maisha yako. Hata umhubiri Yesu anarudi, hata useme tunaliandaa kanisa la Kristo kurudi, na sisi wenyewe kama wahubiri hatujaangalia zile misingi tumetoka. Tutahubiri, wale tuliowahubiria wataendelea, sisi wenye tunahubiri tutarudi nyuma. Ni lazima tutazame watumishi wa Mungu, kile kizazi ambacho tumetoka kilikuwa kinahusiana na nini? Kuna kizazi kimekuwa kimeishi kwa raha ya ulevi, hakuna ndoa, umaskini. Wakati wewe unakuja na ukasema kwamba umeokoka, ni lazima ukataane na zile misingi ambazo zilipandwa kupitia kwa mababu wa mababu, kupitia kwa wazazi, zile misingi ambazo zilipandwa, zile misingi kusikataa, ili mafanikio yale yenye Mungu aliyokupa wakati uliposaliwa siku ya kwanza. That one is vision, maono. Hayo ni maono. Habakuki anasema kwamba maono haya haisemi uongo, ni lazima itakamilika. Maono hayo ndipo ikamilike, ni lazima waangalie misingi ulizotoka. Msingi gani ulitoka? Kuna msingi mtu hawezi akafanya jambo nzuri tu likaonekana katika maisha yake. Utaondolewa namna gani? Kuomba zaidi sio kushinda misingi za kwenyu. Kwenda kanisani kila siku sio kushinda misingi za kwenyu. Kujua kutoa sadaka sio kushinda misingi za kwenyu. Kuvunja madhabahu sio kushinda misingi za kwenyu. Kusimama na mchungaji au nyumba mchungaji sio kushinda misingi za kwenyu. Utafanya nini ili misingi za kwenyu sikuachilie? Angalau hata wewe unapoanza safari ya jambo fulani katika maisha yako ili upate kukamilisha. Jambo la kwanza, point number 1, nisikize kwa makini sana. Kushinda misingi zile zenye umetoka. Kila mtu, hakuna msingi mtu ametoka ni mzuri. Hakuna boma mtu ametoka ni nzuri. Hakuna familia mtu ametoka ni nzuri. Kila familia iko na uzito ambao wanapitia. Jambo la kwanza ni hili, mtu wa Mungu, wewe mwenyewe ulipokaribisha wokovu katika roho yako, Hukukaribisha wokovu kwa roho yako ati mtu alikwambia tenda uokoke kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya hii na hii. Ulipokaribisha wokovu katika roho yako, jambo la kwanza, unapokaribisha katika wokovu roho yako, ni lazima ujiamini. Ni lazima ujiamini ya kwamba utaweza kutembea na Yesu Kristo. Na wakati utakapojiamini, usikose kuamini huo wokovu umebeba matunda na huo wokovu umebeba laana. Kwa kile ambacho utakiaminia katika wokovu, utakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakula matunda yake. Ule atakayekaa katika wokovu na katika roho yake ameamini Injili na amejiamini, hiyo Injili ndio itakuja kufuta ile dhambi ambazo mababu walifanya, dhambi ambayo kizazi kilifanya, misingi ambayo ilijengwa katika familia. Ile imani ndio itakuja kukuondolea huu msingi mchafu na upandwe katika msingi mzuri wake Yesu Kristo wa Nazareth. Wangapi wametoa sadaka? Wangapi wamefunja madhabahu? Lakini bado hali ni ile ile tu. Ni wewe kujiamini katika wokovu na kuamini huo wokovu ambao umeingia. Jiamini katika wokovu na kuamini huo wokovu ambao umeingia. Na wakati unapoamini, hilo neno linalohubiriwa ndilo tu litakalo kuokoa. Lakini leo tumeingia katika wokovu ni sawa, lakini hatujajiamini sisi wenyewe kwanza katika wokovu. Ni mara ngapi umeomba ukilia, Baba, ninaomba, ninatubu, sitaki damu ya ukoo, ninatubu, sitaki damu ya ukoo, sitaki roho ya kumangamanga huku na huku, sitaki roho hii na ile. Na baada ya kumaliza kuomba tena ndio unapatikana uko mahali pale. Ni wangapi? Baada ya kumaliza kuomba, sitaki dhambi ya usharati, sitaki dhambi ya nini na nini. Baada ya kuomba muda kidogo, unajikuta uko ndani ya usharati. Baada ya kufanya usharati, ufahamu unarudi kama umemaliza. Wangapi wameomba, Yesu, nimepata hii ndoa, sasa sitaki tena kutoka kwa hii ndoa, ati nenda mahali pengine, mimi ni hapa. Na vile unakaa katika hiyo ndoa, ufahamu unarudi kama ndoa ilikwisha funjika hauko. Tangulia kama Mkristo, ujiamini katika wokovu ambao umekubali we mwenyewe, si mtu alikuita twende kanisani. We mwenyewe uliamua kumfuata Yesu. Jiamini. Baada ya kujiamini, amini injili yake Yesu Kristo. Na ukiamini hiyo injili, injili ndio itavunja misingi michafu, injili ndio itaondoa madhabahu, injili ndio itaondoa hizo maroho za kukutembeza kwa ndoa, injili ndio itaondoa umaskini, injili ndio itaondoa magonjwa, injili itafanya kila kitu, maana umejiamini na umeamini injili yake takatifu yake Yesu Kristo. Wangapi wanatubu makanisani? Wanatubu akilia, Yesu nisamee, Yesu nisamee, madhabahu ya ukoo ninavunja, Yesu nisamee. Pastor anasema tuombe, unatoa sadaka kwa madhabahu, ninavunja madhabahu ya ukoo, lakini mpaka sasa bado imesimama. Hauoni kama hatua tofauti imeingia katika maisha yako? Hauoni kama change ipo katika kazi yako? Hauoni kama chochote unaanza kufanya akikamiliki? Why? Bado damu ya ukoo iko na nguvu, maana neno la Mungu bado liko na udhaifu ndani mwako. Hilo neno linapokuwa na uzito ndani mwako, ndio linaweza kuvunja madhabahu ya ukoo, ndio linaweza kuvunja laana za ukoo, ndio linaweza kuvunja umaskini ya ukoo, ndio linaweza likavunja hiyo roho ya kukumangamangisha kila mahali, kuoleka na kuachilia, kuoa na kuachilia, kupata kazi na kupotea. Hilo neno likikaa ndani mwako kwa nguvu, ndio linaweza likafanya uwe na heshima. Mtu asikudanganya ati toa kuku ufunjiwe madhabahu. Hakuna siku damu ya mnyama itafunja madhabahu ambayo ilijengwa na vizazi na vizazi, ilijengwa na wale mababu wenye walikuwa wamejaa na laana, wale mababu wenye walikuwa mjui Mungu, wamejenga misingi. Mtu anakuambia ati toa mbuzi tufunje madhabahu. Mtumishi wa Mungu James, karibu sana. Umepiga simu lakini uko online, najua tutaongea nawe nikimaliza. Unaona? Kwa hivyo tujue ya kwamba damu ya Yesu Kristo pekee, Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza mstari wake wa 5, Mstari wa 5. Damu ya Yesu Kristo pekee, hiyo tu ndiyo inaweza ikasafisha dhambi zako, ndiyo inaweza ikasafisha madhabahu yenye umezaliwa, Yesu ili apate kukomboa. Na wakati wewe unatoa pesa katika madhabahu, ati pastor alisema nitoe ng'ombe nifunje madhabahu, ni sawa, toa, lakini hiyo ng'ombe iwezi ikafunja madhabahu za kwenyu. Usipojiamini katika wokovu na uamini injili ya Yesu, hakika utatoa mpaka mwisho, mpaka vile utakapokufa, na hakuna baraka yote utaona katika familia hii. Maana madhabahu ya kwenyu inajua hii ni damu ya ng'ombe. Madhabahu ya kwenyu inajua hii ni damu ya kuku. Madhabahu ya kwenyu inajua hii ni damu ya kondoo, inajua hii ni damu ya mtu, madhabahu ya kwenyu. Lakini madhabahu ya Yesu, damu ya Yesu, madhabahu ya kwenyu haijui. Ikiona damu ya Yesu ni moto unawaka, inakaa kando. Maana umejiamini. Baada ya kujiamini, umeamini injili ya Yesu. Hiyo injili inapokaa ndani ya roho yako inasafisha takataka zote, zile ambazo ziko kwenyu, zile ambazo ziko mahali penye umeoa, penye umeoleka, zile ambazo zimekufuata mpaka kazini, zile ambazo zimesunguka kando kando katika maisha yako. Damu ya Yesu Kristo pekee ndio inaweza, na inunuliwi, hainunuliwi. Ni wewe kuamini injili ya Yesu na kujiamini katika wokovu. Hiyo injili ndio itakufundisha. Baada ya kuamini, kujiamini na kuamini hiyo injili ndio itakufundisha utakatifu. Sasa mimi nikikuja hata nikihubiri utakatifu unaelewa. Ndio itakufundisha njia nzuri. Hata nikizungumzia kuhusu njia nzuri na matendo mazuri utaelewa. Lakini wakati bado wewe unategemea upeleke kuku pastor aombee afunje madhabahu ya kwenyu, hakuna siku utaamini utakatifu na hakuna siku utaelewa injili ya kweli. Pastor, hakuna mwenye anaweza akavunja madhabahu ya kwenyu, hakuna. Hakuna hata mmoja. Hakuna nabii anaweza akaondoa shida kwa maisha yako, hata mmoja hakuna. Leo shetani anakuja anawafanyia miujiza kidogo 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 kidogo. Mnasema ati mimi nilienda kanisani nikiwa mgonjwa, nimeombewa nimepona. Hujui unaweza pona miaka 5 na miaka zimebaki uteseke mpaka ukufe na magonjwa hayo. Hujui unaweza jenga nyumba nzuri kwa miaka 2 na hiyo nyumba tena ikuje ianguke ikuue na familia yako yote. Mungu mgani amekupatia hiyo? Unajenga nyumba kesho unakufa, wanaingisha jeneza kwa nyumba yenye umejenga vizuri unaiacha duniani. Mungu alikupea kitu na kuue. Sana kupatia, anajua kwanza nataka ukule matunda, uelekeze kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi. Ukitoka hicho kitu kinabaki kuwa faida katika ile jamii umetoka na katika watoto wa kiroho umepewa, inabaki kuwa faida kwao. Sasa kwa hivyo tujue ya kwamba jambo la msingi zaidi ni mwanadamu kujiamini kwanza, ndio uingie katika wokovu. Usiende kwa wokovu ati maana ndoa inakusumbua. Usiende kwa wokovu ati kwetu walevi wamejaa, utaanguka. Utaanguka, unaweza ingia huko na ukuwe mlevi mwingine wa hali ya juu na uanguke. Kwa hivyo jiamini kwanza, nikiingia katika wokovu, je, nitaweza kutembea na Yesu? Baada ya kujiamini, amini injili ile inayohubiriwa. Na hiyo injili utakapoiamini na ikae katika roho yako. John chapter 15 verse number 7. Kama neno langu litakaa ndani mwenyu, nanyi mkae ndani mwangu, lolote muombalo nitawapa. Unaona? Lolote mtakaloomba. Na kwa nini leo imekuwa vile iko? Basi tujiamini kwanza. Usiende kuokofu maana mamako na babako ni pastor. Usiende kuokofu maana ati wacha niende kwetu boma liliharibika, mimi angalau niende Mungu anitumie nikomboe familia yetu. Utaenda na utakuwa mubaya kuliko hata wale wenye walianguka mwanzo. Jiamini kwanza, nitaweza kutembea na Yesu katika roho yako. Baada ya kujiamini, amini Injili, na hiyo Injili ndio itafanya ushinde uchafu uliotesa wazazi wako, uchafu uliotesa waliotangulia. Wewe utashinda na utakuwa taa, nuru katika ulimwengu. Utaishi na kumtangaza Yesu, utaishi na kupitia kwako watu wengi watakuwa baraka, watu wengi watakuwa wabarikiwa, watu wengi watakuwa wabarikiwa kupitia kwako. Na wale watakao kuja kukulaani, Bwana anasema kwamba tawalani, maana umetangulia ukajiamini ya kwamba nitaweza wokovu, na baada ya kujiamini utaweza wokovu, sasa ukayaamini Injili. Injili ndiyo inavunja madhabahu za familia. Injili ndiyo inavunja magonjwa za vizazi. Siyo damu ya kuku, siyo damu ya kondoo, siyo sadaka zenye mnaambiwa mkitoa madhabahu. Mtatoa mpaka mwisho, na hakuna siku hata moja mtakaokombolewa ati kwa jina la Yesu. Mtakombolewa kwa jina la kuku, mtakombolewa kwa jina la ng'ombe. Utajengewa nyumba nzuri, utafurahia ukipiga makofi pale kwako.
Lakini kesho unakufa, unaiacha hapo, mwisho unaenda jehanamu. Ndio jua kwamba Yesu apendi mchezo. Asante sana. Yesu apendi mchezo. Yesu anataka lile kanisa ambalo limejiamini. Yesu anataka lile kanisa ambalo limetoka. Asante mtumishi wa Mungu. Anasema hapo ile andiko anasema kwamba hata utoe dhabihu gani, hakuna msamaha. Hakuna dhabihu yoyote inaokoa mwanadamu. Kutoa dhabihu kanisani pa nyumba ya Mungu ni kuendeleza kazi ya Mungu. Kiti ikue kanisani, keyboard ikue kanisani, vitu vingi vinatakikana kanisani. Kanisa ya Mungu ijengwe, nyumba ya mtumishi ipate vyakula. Si ya kwamba unakuja kunilisha tubarikiwe. Wewe mwenyewe kama hutaki Yesu unakuja kulisha hata mchungaji, wewe mlishe. Maana uko nayo, lakini mwisho wapi penye unaenda? Maana wewe unafanya ili uonekane katika machoni pa wanadamu. Lakini kuna mtu anafanya kwa sababu anajua anamtumikia nani. Kuna mtu anafanya kwa sababu anajua yeye aliitwa ili afanye. Hiyo ndio kazi Mungu alimtuma. Si ya kwamba ati wewe umekuja duniani atahubiri sasa bila uhubiri, ati sasa mimi sihubiri. Kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi nyumbani mwa Bwana. Kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi. Wakristo wa leo, je, umejiamini unaweza ukatembea na Yesu? Umejiamini unaweza ukatembea na Yesu? Na kama unaweza ukatembea na Yesu na waamini Injili, madhabahu za kwenyu hazina power yoyote ya kuzuia maisha yako. Misingi za kwenyu hazina mamlaka yoyote ya kuzuia maisha yako. Tamaa inatupeleka kwa wokovu. Mwisho wa safari tunaibika, kwa sababu tulijua tukienda kwa wokovu tutaogopwa na dunia. Tulijua tukienda kwa wokovu tutabarikiwa. No, hiyo tusiende. Jiamini ya kwamba unaweza wokovu, na baada ya kujiamini, basi kubali kutembea na Yesu, kubali kuamini Injili. Injili hiyo pekee ndiyo itakayesafisha kila takataka ile ambayo imekaa ndani mwako. Na kama hujajiamini, kama hujaamini, utaendelea kudanganywa, utatoa sadaka ya kila aina, maana ya kuvunja madhabahu, mara sijui kufanya nini, mara sijui fanya hivi, na vile unaendelea kufanya, unaendelea kurudi nyuma kiroho na unaendelea kufirisika. Mwisho unamchukia Yesu ya kwamba huyu Yesu mnasema, lakini mimi sijaona uzuri wake. Hati government wenye wako kwa government wanafuata sheria ndio waone uzuri wa government yao. Wewe utamfuata aje Yesu na utaki sheria ya Yesu Kristo? Uniambia kwamba utaona uzuri wa Yesu? Shetani atakujengea nyumba nzuri, mfurahie. Mimi nimeokoka, nimeomba, nimeomba, nimeteseka kwa muda mrefu. Sasa imefika wakati Mungu amenibariki, Mungu amenibariki, kusali vizuri, Mungu amenibariki, mtoto ameninunulia gari, mtoto amenijengea. Hiyo ni takataka mbele za Mungu. Tangulia ujiamini. Baada ya kujiamini, amini Injili. Injili hiyo ndio itakuja kukuondolea takataka zote na kukaribisha mapya na mazuri katika maisha yako. Wapendwa, tunaishi safari ngumu na tunaishi nyakati za mwisho ambao watu wako mbioni, ni watu wako mbio mbio sana ili wapate kubarikiwa na kufurahia katika dunia. Lakini dunia ambayo tumeishi, wapendwa, ni dunia imejawa na uchungu mwingi, mabaya mengi. Kwa sababu gani? Watu walipoingia katika wokovu hawakujua kwamba wokovu ni mtihani tumepewa na Mungu wa Israeli. Wokovu tumepewa ni mtihani, na wokovu huu tumepewa ambao ni mtihani. Watu walidhani wakienda katika wokovu mambo yao inakuwa mazuri, lakini vile wanazidi kuenda katika wokovu mambo inakuwa ni magumu. Basi kanisa, wakati tunapokaa pamoja na Kristo Yesu, wakati tunapoishi na Kristo katika maisha yetu, na tumpende zaidi na tuamini injili hii, injili pekee ikiwa upande wetu, lolote ligumu lolote alitapenya na alitaingia katika maisha yetu. Kwa hivyo tujua kwamba safari ambayo tunaiishi, safari ambayo tumeitegemea, tunatamani sana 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 hakika tuwe na Yesu, yule ambaye alitufia katika msalaba, yule ambaye alitupigania, yule ambaye alitutetea, yule ambaye aliaibishwa ili mimi na wewe tupate uhai na tupate ushindi. Je, uko tayari kwa ajili ya kukuja kwake Yesu? Mko tayari watu wa Mungu? Yesu anatazama wokovu wetu, anashangaa. Yesu anatazama msimamo wetu, anashangaa. Lakini tuamini ya kwamba Yesu yuko na Yesu anaishi na tuko pamoja na yeye.
Aliyenifia yu hai milele, aliyenifia yu hai milele. Yesu aliyenifia mimi, aliyenifia yu hai, Simba wa kabila la Yuda, yu hai milele, anatawala kwa haki na aliye Yesu Simba wa Yuda yu hai milele yote, yu hai milele, natangaza yu hai Masia, aliyenifia yu hai mwana wa Mungu huyo, yu hai milele, milele na milele yu hai. Emanueli, Yesu yu hai kati yetu Bwana. Aliyekataliwa leo mwana wa Mungu ameketi enzini pake. Huyo aliyechubuliwa, mwana wa Mungu ameketi enzini pake leo. Huyo aliyetemwa mate Bwana, mwana wa Mungu ameketi enzini pake leo. Aliyeteswa sana Yesu, mwana wa Mungu ameketi enzini pake leo. Aliyebebeshwa mizigo yangu, mwana wa Mungu ameketi enzini pake leo. Aliyeachwa uchi Yesu, mwana wa Mungu ameketi enzini pake leo. Aliyelia Eloi, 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 mwana wa Mungu Yesu yu hai, aliyenifia mimi, aliyenifia, aliyekataliwa kwa ajili yetu, yu hai, huyo aliyechubuliwa kwa ajili yetu, huyo aliyekataliwa kwa ajili yetu, yu hai, mfalme mwema yu hai, Yeshua, aliyenifia, aliyetufia sie, yu hai milele. Tutamwona Yesu siku moja, Yesu huyo. Tutamwona mfalme wa wafalme Yesu. Tutamwona akiinuliwa juu ya wafalme wote, Yesu wa thamani. Yesu hayuko kaburini tena, Yesu hayuko chini ya wafalme wengine. Yesu amehimidiwa juu sana. Yesu Mungu mwenye nguvu, Yesu anainua wanyonge, huyo Yesu anatetea wanyonge. Yesu ameinuliwa juu sana, juu ya viumbe vyote. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, oh, aliyenifia mie, aliyenifia mwana wa Mungu yu hai, yu hai milele. Aliyenipenda kwa aliyenifia, aliyenikubali jinsi nilivyo, hai milele. Aliyenifia Mwokozi wangu, aliyenifia, aliyenifia yu hai milele. Aliyenifia Baba, aliyenifia Yesu wangu, anatembeza viwete Baba. Nimemwona Yesu, fufua wafu Yesu wangu, nimemwona Yesu, anarejesha ndoto zetu, nimemwona Yesu, anarejesha tumaini Yesu wangu, nimemwona Yesu, alyenifia Yesu, nimemwona Yesu, alyenifia, nimemwona Yesu, ameketi mkononi wa kuume wa Mungu, anaishi Milele milele na milele. Nimemwona Yesu. Nimemwona Yesu. Mfalme wa wafalme Yesu huyo. Nimemwona Yesu. Nimemwona Yesu.
Haleluya! Hakika Yesu ni mzuri na Yesu wetu ni tumaini zaidi na zaidi. Katika yale makuu ambayo tunaona Bwana akifanya, viwete wanatembea, vipofu wanapata kuona, viziwi wanasikia tena, wendazimu wanaponywa, magonjwa mbalimbali, gonjwa la ukoma, virusi vya ukimwi, malaria, magonjwa zote zinaponywa kwa pumzi ya jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tujue ya kwamba Yesu hakuna jambo hata moja lolote linamshinda huyo mwanaume kwa ajili ya kufanyia wale watakatifu wamo katika dunia, watakaokubali kutembea pamoja na Kristo Yesu, wamheshimu Yesu zaidi na zaidi katika roho zao, wampende Yesu katika roho zao, wamwinamie Kristo usiku na mchana na kumtegemea zaidi katika maisha yao. Na ndipo mwimbaji amesema kwamba hakika nimemuona Yesu, viwete wakitembea, nimemuona Yesu, vipofu, watu ambao hawakuona jua kutoka wazaliwe, macho zao zimefunguliwa na tena wamepata kuiona hii nchi au kuiona dunia. Kwa hivyo Daudi anasema katika Zaburi ya 31 mstari wa kwanza, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, haki yako na iniponye. Bwana anaponya wenye dhambi, Bwana anaponya watakatifu, maana anaondoa dhambi zile ambazo walizozaliwa ndani, wakawa wanaangamishwa na zile dhambi ambazo zimo katika ndani ya familia. Mwimbaji akanibariki akasema kwamba hakika nimemwona Yesu katika makuu mengi, mambo mengi amefanya. Nimeona mbingu mvua ikifunguka, watumishi wa Mungu akifungua mbingu, mvua ikinyesha katika ulimwengu. Ni mambo mangapi tumeona mtumishi wa Mungu Joshua akiwa katika mji wa Ai, maandiko inasema kwamba akasimamisha jua likamtii. Nakumbuka tarehe 5, I remember ni kama ni tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026, nilipokuwa na kongamano moja kubwa sana sana katika nchi hii ya Kenya, katika kaunti kuu ya Busia, mkutano ambao tulifanya chini ya siku 3. Bwana akasimamisha jua kupitia katika mkono huu wa mtumishi wake. Ukiingia katika hii platform pale chini utapata hizo video ziko pale chini, hiyo clip iko pale chini, wakati Bwana alisimamisha jua likazimika, na jua lilipozimika, na baada ya muda fulani hivi Bwana akaja akarudisha jua tena katika nchi. Tumeona Mungu akitumia watumishi wake wakifungua mvua, mvua ikishuka katika ulimwengu. Kwa hivyo mwimbaji akasema kwamba nimemuona Mungu. Mwenye Daudi anasema kwamba nimekukimbilia wewe, usiniaibishe. Hata unasema mahali penye uko wewe usiniaibishe Bwana. Usiniaibishe nikufie kwenye dhambi. Usiniaibishe nikufie katika madhabahu za ukoo. Usinikimbie Yesu, niaibikie katika madhabahu za kifamilia, madhabahu ambao hakuna kitu chochote cha maana walifanya. Kila kitu walifanya kwao kilikuwa ni kizuri, lakini machoni pako Bwana hakuna uzuri wowote tuliuona. Kwa hivyo anasema kwamba mimi Daudi nimekukimbilia. Unasema mimi mtumishi wako Baba, mimi ni mtoto, nimekukimbilia ili nisiaibike katika maisha yangu. Hakuna rafiki yeyote utamkimbilia akose kukuchoka. Kila mwanadamu aliyesaliwa ako chini ya dunia atakuchoka, lakini wale wanaomkimbilia Kristo hakuna kuchoka. Wale wanaomtafuta Mungu katika mateso, katika ugumu, hakuna kuchoka. Na ndiye anasema kwamba nimekukimbilia Bwana ili mimi Daudi nisiaibike milele. Ujue kulikuwa na maadui wengi, wale walikuwa wanaangalia Daudi atamaliza namna gani. Walikuwa wanajua kwamba huyu anajifanya anaomba yeye ni mwokovu, lakini kesho tu anaenda kuanguka. Kesho tu hakuna mahali penye anaenda. Lakini Daudi ameweka agano pamoja na Mungu wa Israeli. Anamwambia Mungu kwamba mimi nimekukimbilia ili nisiaibike, maana wamenipangia mengi kwa ajili ya kuzungumza. Haki yako tu pekee ndio iniponye, Mungu wa Israeli. That one is very powerful message. Yaani haki yako tu pekee ndio ipate kuniponya. Na kweli tunapata kuona kwamba watu wengi wamefika wakati walikuwa wamesimama, lakini wakaanguka, maana walitegemea wachungaji wao. Usimtegemee mwanadamu, usinitegemee mimi. Tegemea ujumbe ule ambao ninafundisha kutoka kwa kinywa changu. Je, unaenda sawasawa na neno la Mungu?
Na kama utaenda sawasawa na neno hili, basi penda huu ujumbe zaidi na zaidi. Penda hili neno zaidi na zaidi kuliko chochote upendako hapa duniani. Penda zaidi hili neno, mtu wa Mungu. Mpende sana Yesu Kristo katika maisha yako unapoishi hapa duniani. Najua ni dunia ambayo itakuonyesha inakupenda, lakini mwisho basi hawa wanaokudanganya wanakupenda watakutoroka tu, na utabaki bila marafiki katika ulimwengu huu ambao umejaa na uongo, ulimwengu ambao umejaa na ufisadi, umejaa na ukora, ulimwengu ambao unatisha. Utabaki utasema nini? Ukilia mbele za wanadamu, ukienda kuwaambia shida zako, mwishowe tena wanaanza kukuongelea wale ambao uliwaamini ukawachukua kama marafiki zako, lakini imefika wakati wanakuwa ndio njia ya kuendelea kupiga huduma uliomo ndani mwako. Kwa hivyo baki kumkimbilia Yesu Kristo wa Nazareti, yeye aliyekuleta katika hii dunia. Mwanadamu hakuleta katika hii dunia. Kwa hivyo leo watakupenda maana uko na pesa, uko na kazi, uko bado ni kijana, wewe bado ni mrembo, watakupenda maana uko na uwezo kidogo. Lakini wakati uwezo huo utaisha, hakuna atakaye kupenda katika maisha yako. Hao ndio watakuwa njia ya kukuaibisha, hao ndio watakuwa njia ya kukumaliza, hao ndio watakuwa njia ya kukukemea, na hao ndio watakuwa njia ya kusema mabaya kuhusu wewe. Tengenezeni ushirika wenyu na Mungu wa Israeli. Tengenezeni ushirika wenyu na Mungu wa Israeli kabla siku ya Bwana ijakaribia kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Tengeneza ushirika wako na Mungu wa Israeli. Mwanadamu hata ukitengeneza ushirika naye, kesho atakugeuka tu. Mwanadamu kesho atakuacha tu. Mwanadamu kesho ako tayari kwa ajili ya kukuaibisha. Mwanadamu kesho ako tayari kwa ajili kutafuta njia vile atakuangusha. Mwanadamu ni muongo. Mwanadamu ni muongo. Lakini kaeni chini sana na muangalie na mpime vizuri sana wokovu wenyu, na mseme kwamba wokovu huu, je, akujapo mwana-kondoo nitapata kuingia au itakuwa namna gani? Maana tamaa zetu sisi wote ni kumjua Yesu na tuingie katika uzima wa milele. Tumuone Yesu mwisho tunapokuwa tunafurahia tukisherehekea ile siku ya Bwana ambayo kila mtu anaingojea na hakuna mtu ajuaye siku wala saa. Na wakati bado uko katika dunia hii, upate kuishi katika maisha mema, yale maisha ambayo itazidi kumpendeza Yesu, yale maisha ambayo itazidi kufanya Kristo akae karibu na wewe. Lakini ukipenda dunia, wakati unakuja utalia. Bakini na Yesu Kristo, watoto wa Mungu.
Lelelelelele, oh.
Dunia haitakupenda. Yesu ako upande wetu.
Sina kama wewe, sina kama wewe, sina kama wewe, kama wewe Baba. Mimi sina kimbilio, sina kama wewe, kama wewe, sina kama wewe, kweli sina mfano wako, sina kama wewe, kama wewe Yesu, Yesu. Kweli sina baba mwingine, sina kama wewe, kama wewe, sina kama wewe,
Tunapomtazama na kumtegemea zaidi sana katika roho zetu, basi tutapata nguvu ya kuishinda dhambi. Kando na hiyo, hakuna vile utaishinda.
ni wewe Adonai ulituona, ni wewe Mungu wetu ulituonayo, uliona masikitiko ya mioyo yetu, uliona tukilialia, ulituona Baba, uliona tumebebeshwa mizigo ya dhambi zetu, ukamtuma mwanao Yesu aje atuokoe, ukamtuma Simba wa Yuda aje atufilie, ukamtuma mtetezi Yesu.
Mwenye nguvu zote. Mungu wa sina kama wewe Yahweh, sina kama wewe mwenye nguvu zote. Jehova Shammah, sina kama wewe, sina kama wewe nguvu zote. Natangaza wazi wazi, sina kama wewe, wazi wazi, sina kama ay, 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 zote.
Tubaki tu na Yesu huyo tunapoishi tukijua kwamba ti muda na wakati na saa, Bwana anazidi kutambua sana wokovu wetu, kuliangalia jeshi lake limo katika dunia lina fight vilivyokufa kupona kwa ajili ya kuendeleza kanisa la Kristo katika dunia.
Akuita kupenda njoo
Watu wa Mungu wanapozidi kubarikiwa, malango zenyu zifunguliwe tu.
njoo upesi wewe, ameona dhambi zako, hataka kukusaidia. Ameona maovu yako, hapenda kukusaidia. Ameona uongo wako, anataka kukusaidia. Yeye ni yeye ni Mungu mwenye haki alivyo. Fungua moyo wako leo, fungua nafsi yako, mrudie Adonai, mwingine tena wa kufaa kama wewe, sina kama wewe, sina kama wewe, mwenye nguvu zote. Hatupendaye kama wewe, sina kama wewe, sina kama wewe, mwenye nguvu zote. Kimbilio kama wewe, sina kama wewe, sina kama wewe, mwenye nguvu zote. Mshauri wa ajabu, sina kama kimbilio letu, sina kama wewe, mwenye nguvu zote. Mtetezi kama wewe, sina kama nimekuchagua kati ya wote, sina kama wewe. Upendo wako ni ule wa kweli, sina kama wewe, mwenye nguvu wewe, Baba, Baba, mwenye nguvu ni wewe tu Yesu, mwenye rehema ni wewe. Haleluya, haleluya, sifu Bwana, haleluya, yeah, haleluya, haleluya.
Wow, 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 wow. Huyu Yesu tumlinganishe na nini? Huyu Yesu tumlinganishe na nini? Katika mengi yale Baba anafanya, viwete wanatembea, vipofu wanapata tena kuona, jambo ambalo lilikuwa ni ligumu. Hakuna daktari ambaye angemtibu mwanadamu apate kuona.
Wuoro ng'wono.
Huyu Mungu wacha aitwe Mungu katika nafsi yako. Kumpenda mwanadamu, mwanadamu upendo wake uko na mwisho. Mwanadamu angekupenda zaidi hata angekufa na kuache duniani kama mume au mke wako, lakini kufika wakati kukuondokea na kukuacha. Lakini mpenzi aliye mwema na ni mzuri zaidi, yule ambaye ameketi pamoja naye wakati wa taabu na wakati wa furaha tu ni Yesu Kristo pekee. Yeye yule ambaye ametupatia nafasi ili tupate kumwabudu na kumsherekea katika nafasi na safari ambayo tumepewa, ili tujenge nafsi zetu katika mwamba usiotingizika, katika utakatifu, tunapokuwa tunamsubiria Kristo katika maisha yetu.
Wakati ambao umewekwa katika dunia ili kutumia vizuri muda huu kujitakaza na kujilinda. Mwanadamu atachoka na wewe. Mwanadamu atafika mwisho na wewe. Mwanadamu ako tayari kukuharibu jina. Mwanadamu ako tayari kuhukumu wewe. Mwanadamu ako tayari kusema maovu kuhusu wewe. Mwanadamu ako tayari kuongea mambo mazito na makali na machungu kuhusu wewe. Lakini Baba anatazama kanisa lile ambalo limejitoa, lile kanisa ambalo limeshaamini injili ya utakatifu, injili ya kumngojea Kristo. Wameendelea kusongea karibu na Yesu, maana wakijua kwamba huyu Baba ambaye tunamfuata ni Baba ambaye amebeba nguvu kubwa zinaweza kunikomboa na siniondoe katika maagano za kizazi ambacho nimezaliwa, na anipe nguvu na uwezo wa mimi kuendelea kufanikiwa kiroho na kufanikiwa katika maisha katika hii dunia. Leo mwanadamu anaweza akakulisha tu, sijakataa, lakini kesho asababishe usema kwamba hata kama ni kile chakula ndio kilifanya nifikishwe penye nimefika, ninaomba msamaha. Lakini yeye anakubali kufanya mazuri kwa sisi, hata kama tunamfanyia Yesu mabaya, lakini Yesu alipisha ati hawa watu wanaabudu sanamu, ati sasa wacha niwawache, wache nitoke kwao. Baba bado anasonga karibu na wao tu, bado anasonga karibu na wao tu. Mzidi kumtukuza Mungu katika maisha yenu, watoto wa Mungu. Tunaishi kwa dunia ambayo wengi hawatatupenda, na wewe mwenyewe unapokaa unaangalia unasema ni wapi nitaenda. Ndio somo ambalo nimefundisha, nimesema kwamba tangulia ujiamini zaidi katika maisha yako. Jiamini zaidi katika maisha yako. Baada ya kujiamini, yaamini injili ya uzima yake Yesu Kristo. Sasa hiyo injili ndio itaondoa hii takataka ya uchafu ambao umekaa katika maisha yako. Laana za kifamilia, damu ya ukoo, vita katika maisha yako, chochote unachojaribiwa, hii injili ndio itaondoa. Hakuna siku damu ya mbuzi, damu ya kuku, damu ya kondoo, damu ya ng'ombe itaondoa shida zenye unapitia. Hakuna siku. Jiamini mtoto wa Mungu, kisha amini injili. Injili hiyo utakapoyaamini na ikae ndani mwako, hiyo injili pekee ndio itakayesafisha maisha yako, itasafisha maendeleo yako, itasafisha uchafu wote uliokuwa katika vizazi. Hii injili ndio itakayesafisha na wewe ubaki ukionekana kama mwana wa Yesu. Na ndio Daudi akasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Haki yako na iniponye, haki yako na iniponye. Haki ya Mungu sikuponye leo, haki ya Mungu ikuponye katika yote ambao umeyapitia: mateso, kudharauliwa, kulia. Hata waambie mwanadamu shida zako, hakuna siku mtu yeyote atakusaidia. Watakwambia leo pole, lakini hiyo pole kesho wanapokutana wawili wataendelea kukuchafua. Lakini naomba Mungu wa Israeli katika ibada hii afanye jambo lile ambalo mwenyewe utakuwa unaangalia unasema kweli ako juu mbinguni, anatembeza viwete, mbona angenisikia na nilipenda na dhambi zangu na amenisafisha, na leo jina langu limekuwa ni jina tofauti, sio lile waliojua.
Bwana amenitendea mazuri kadhaa. Yesu mazuri kadhaa. Ametenda yaliyo juu ya ufahamu zangu, ni Bwana Mungu wewe. Yeye Baba ametenda tusiyoyaweza, yeye ni Bwana Mungu. Yesu mazuri kadhaa. Mungu umefanya mambo yaliyo ya ajabu sana. Yeye Baba. Neno linasema dhahiri, Ufunuo 12, walimshinda mwovu kwa damu ya mwana Mataifa wapate kujua, nitashuhudia, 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 nitasema kati ya mataifa wote wajue, nitasema kati ya wateule wote wajue, ye Bwana umenitendea maajabu sana. Ye Bwana wewe ni Mungu, Bwana amenitendea mazuri kadhaa, yameshinda ufahamu wangu, mie nitatangaza Bwana. Bwana amenitendea mazuri kadhaa, hata kwa ndimi elfu na maelfu siwezi yasema yote. Bwana wewe ni mwema, mazuri kadhaa. Bwana umenitendea maajabu makubwa. Bwana amenitendea mazuri kadhaa. Kweli Bwana ameniokoa, Bwana ameniponya, Bwana amenijaza kwa Roho Mtakatifu, Bwana amenilinda, Bwana ananilisha, Bwana ananivisha. Nitatangaza watu wajue, Bwana amenitendea makubwa makubwa. Ye Bwana umekuwa mume kwa wajane wote, umekuwa baba kwa mayatima wote. Tunatangaza Baba uzuri wako kwetu, tutasema sema mataifa na wajue, Bwana umetutendea makubwa makubwa. Bwana umbali huu ni wewe Bwana Mungu, si mwingine tena. Ye Bwana, ndiyo maana tunakuita Baba Ebeneza, Baba Ebeneza. Nikitafakari ulikonitoa wewe Bwana, nitasema sema sema, sitanyamaza Baba. Kama sio msalaba wako Yesu, tungekuwa wapi Bwana? Yeye, wacha niseme mazuri ya Bwana. Nitasimulia mataifa yote wapate kujua wewe. Bwana Mungu Baba, wengine wetu tungepotea kitambo, wengine wetu tungesaulika mapema, na wengine nao wangepotea kwa pombe. Umetuokota Bwana toka mavumbini chini, ukatuinua Bwana, wewe ni Mungu wa ajabu. Nina sababu ya kusifu jina lako kubwa, nina sababu ya kusema matendo makubwa ya Bwana. Nani kama wewe Baba yo? Nani kama wewe Bwana? Umenitendea makubwa makubwa, Bwana umenitendea mazuri kadhaa. Hakuna kama wewe, sijaona kama wewe. Nani huyo kama wewe? Tawala Mungu muweza, tukuka Mungu muweza, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Abudu Yesu.
Wow, huyu Yesu wacha ainuliwe kanisa katika majira haya ambao unaishi tu. No, unaona tu mambo ni magumu, mambo haiendi mbele. Unaona hakuna mtu anaweza akakushika mkono. Lakini tazama au sikilize mwimbaji anasema, Bwana amenitendea mazuri kadhaa. Leo vile nazungumza na wewe nikiwa nimemwamini Yesu Kristo katika nafasi hii na katika haya masaa mbele za Kristo Yesu, Huwa ninamwamini na kumpenda zaidi na zaidi katika mengi na mazuri yale Baba ameyafanya katika maisha yangu. Hili kanisa ambalo naliona hili, nimekaa hapa leo tena silipi rent vile nilikuwa nikiendelea na kulipa rent ya kanisa kila mwezi. Ndio maana mnaona sipatikani online kila siku, kwa sababu tuko na makaaji mapya, bado hatuna wifi, tunatumia data na huu ni msingi ambao tumeweka. Huu ni msingi ambao tumeweka. Nimejenga boma kwa uwezo wake Mungu wa Israeli. Daudi akasema, nimekukimbilia ili mimi nisiaibike. Uwezo ukamkimbilia Mungu katika wanadamu kudharau, katika wanadamu kusema kila neno mbaya juu ya maisha yako, lakini wewe umebaki katika toba, umebaki katika utakazo wa kumpenda Kristo katika maisha yako. Kwa hivyo hapa ikawa sasa kuna rent inalipwa. Unapoona hivi ni upendo wake Bwana wa mabwana wa Israeli. Ndipo mahali na waletea ibada kila siku moja kwa moja kutoka penye niko hapa. Lakini naamini ya kwamba tuombe Mungu zaidi after election, tuombe Mungu zaidi after election. Kama kura itapigwa na bado Bwana atupatie uhai wa kuendelea kuihubiri hii Injili, maana kile kinaweza kikatokea Kenya, hakuna mtu ajuaye. Na kama atatupatia uhai wa kuendelea kuhubiri Injili after election, sasa hapa ni msingi ambao ninajenga na ninaenda kumweka mchungaji hapa. Mimi nitakuwa ninaondoka na kuingia mjini kuanza kazi ya Mungu kwa uwezo na mamlaka ile kubwa ambayo Bwana amenipa, kwa sababu jambo ambalo nilifight sana nipate sehemu ya kujenga madhabahu, na nimejenga boma ambalo familia yangu iko kule, na ni hapa tu, boma ndio hilo tu, ni hapa na pale, si mbali. Na namshukuru Mungu kwa ile yenye amefanya. Ndipo mwimbaji huyu ameimba akasema, Bwana amefanya mengi kadhaa. Ni mangapi mtoto wa Mungu Mungu amekufanyia? Huenda wengine bado ndoto zenyu sijatimia. Endelea kujiamini na kuamini injili ya Kristo. Yeye ndiye anayejua maono yako ndipo itimie, ni lazima uwe ndani mwake. Hakuna mtu hata mmoja vile mko hapa, hakuna mtu aliyesaliwa mwenye ana maono. Proverbs 29 verse 18, andiko linasema pasipo maono watu huangamia, heri yule mtu ashikaye sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana tunapata kuona kwamba ni neno lile ambalo Kristo amepeana katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo tujue ya kwamba Yesu yuko kwa ajili ya kutetea kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Kanisa liko, tuko upande wa Busia katika nchi ya Kenya. Kanisa tuko upande wa Busia katika nchi ya Kenya, lakini tunazidi kuomba Mungu. Mwanangu umeuliza ukashuka chini. Tunazidi kuomba Mungu tuone kama Yesu atapenda, kulingana vile tunaendelea na ibada zetu na maombi, kama atapenda kanisa after election akitupa uzima, kanisa litakuwa linaingia katika mji wa Nairobi katika upendo wake. Lakini haya madhabahu ni madhabahu ambao niko na watumishi wale ambao wanaongoza hili kanisa hapa. Mimi ni mwanzilishi na haijalishi ni muda gani utatenda, alafu Mungu atende, niingie kule penye ananituma. Na kwa upendo wake Mungu wa Israeli, naamini ya kwamba tutafanya kazi ya Kristo zaidi. Hata kama miaka singali midogo, hizi ndio miaka ambazo ninataka kuhubiri Injili, kutangazia wanadamu toba, wanadamu kupona, viwete kutembea, viziwi kupata tena kusikia, na vipofu kupata tena kufunguliwa na kuona, magonjwa iliyoshinda madaktari chini ya jua ikipata kuponywa, na kile kinachoponya wanadamu na kutembeza viwete ni damu ya Yesu Kristo pekee, sio damu ya ng'ombe wala kuku, wala ati pesa zako ndio zitakuokoa. Pesa ukitoa toa pesa, sifanye kazi ya Mungu kanisani. Kwa hivyo Yesu anatutuma tuhubiri Injili, tuokoe wanadamu wale ambao wameishi katika mateso, wameishi katika magonjwa, ili wapate kufunguliwa na kuokolewa, kuondolewa katika zile minyororo ambazo wamewekwa zaidi na zaidi. Kwa hivyo mtu anaweza tamani kufika kanisani. Tuko katika kaunti ya Busia, Ukichukua hiyo namba ya simu, ukipiga simu unaelekezwa. Ukikuja Kisumu unachukua barabara ya Kisumu to Busia Bumala unashuka. Kama ni Bungoma unachukua kuingia namba leo unashuka. Kwa hivyo unaelekezwa kupitia katika hiyo namba. Unaweza ukawa na mgonjwa, leta huyo mgonjwa. Unaweza ukawa na shida ambao unaweza sema kwamba hapa naogopa kuongea kwa watu, nitafute katika hiyo namba. Ukiwa nje ya Kenya tumia WhatsApp. Ukiwa Kenya unaweza nipigia simu tuzungumze, nitakuelekeza 1 2 3, nawe utapata ukombozi kutoka kwake Yesu Kristo na ushuhudie kwa mataifa jinsi vile Yesu anatenda na vile Yesu anaponya. Mtumishi wa Mungu Charles, tena na wakati mwingine nitakuwa nakurudisha. Huenda tumejifunza, tumesema mengi, huenda unaweza kuwa na jambo la kuongezea pale. Kisha nikaribisha tena wengine tusalimiane. Karibuni sana kwa jina la Yesu. Ukiwa na shida usitoke, utaeleza na Yesu Kristo ni zaidi na zaidi wa kila kitu. Mtumishi wa Mungu Charles, kama unanipata mahali penye uko kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen. Furahi sana kwa habari ya mafundisho pia ya kuendelea kumwamini Yesu katika mioyo yetu zaidi. Na msingi mkubwa ndio huo tu tunaotakiwa kuwa nao, kujiamini kwanza. Hapa nimejifunza kwenye eneo la kujiamini. Baada ya kujiamini, uanze kuchukua hatua ya kutembea na huyo Kristo na kuendelea kusonga mbele katika kusimamia kweli na kujiepusha na uovu. Maana msingi mzima ni kujiepusha na dhambi. Vyote tunaweza kuvirithi, lakini tunapopambana na hiki kitu kinachoitwa uovu, ndio sababu kuu ya sisi kuwa na matatizo na changamoto nyingi. Also tunahitaji kumwamini Mungu. Pia nikajifunza kwa habari ya eneo la madhabahu za kwetu, hatuwezi kuzivunja hata pale tutakapokuwa tumesimama na kuiamini Injili, kwa sababu kumpinga shetani ni katika hali ya kumkaribia Mungu. Ukimkaribia tu shetani anakimbia. Kadiri tunavyozidi kumkaribia ndivyo adui anavyozidi kukimbia kwenye maisha yetu. Sio kumkemea, hapana, ni kumkaribia huyu mwenye uwezo wa kuweza kumuondoa adui mbele yetu, kwa sababu anaposema mkaribieni Mungu nanyi atawakaribia, kumpinga ni mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumpinga ni kumsogelea mwenye uwezo wa kumpinga huyo adui. Hicho ndio kitu cha msingi sana ambacho tunapaswa kukielewa kama kanisa. Pia nimefurahi kwa ajili ya mafundisho na siku moja naamini tutakuwa pamoja kuhubiri Injili katika nchi hiyo ya Kenya.
Asante mtumishi wa Mungu, hakika ni jambo ambalo huwa najivunia sana Tanzania. Mtumishi wa Mungu Charles pamoja na Yohana ni jambo siwezi nikadanganya, nawapenda sana sana, na katika maombi huwa nawaombea, na pia ile tatizo inafanya tusiingie online kila wakati ni gharama, kwa maana mjini tulipokuwa mjini tulikuwa na wifi kule na tulikuwa tunapatikana online kila wakati. Wakati mwingine unaweza ukanitumia request niko offline, lakini wakati mmoja nikiona uko online nikiwa tu lazima ni attend ule mkutano, maana najua kwamba tunamfuata Yesu mmoja, injili moja, imani moja, mwili mmoja, roho moja. Na tunapozidi kumfuata tunazidi kufanikiwa katika mapato ya kimaisha na katika mapato ya rohoni. Kwa hivyo mi nawapenda sana sana sana, bali hiyo ndio njia ambayo Kristo Yesu alisema tukae katika upendo, kuvumiliana, kuaminiana na kuzidi kupelekana mbele zaidi katika imani na kufanyia pamoja zaidi na zaidi, kwa sababu watu wawili wanapotembea kwa pamoja, Mhubiri 4:9 inasema heri wawili kuliko mmoja, maana mwingine akianguka mwingine atamuinua. Katika udhaifu wangu unaweza ukanisaidia, katika udhaifu wako naweza nikakusaidia, na tuzidi kusimama imara na kusonga mbele siku baada ya siku, maana Yesu anataka hilo. Kwa hivyo tunapokuwa tunaendelea hivyo pia ni maoni na pia yule mwenye ako na jambo kuzungumza, usiogope, unazungumza kwa sababu umejifunza kitu. Tumesikia waimbaji pia wanatufundisha katika uzuri sana kwa ajili ya kuendelea kuliprepare kanisa kuingia katika baraka, kisha mwisho ni uzima. Mtu aweze akakufa chini ya miaka 70 kama ako na Yesu. Najua kwamba kama uko na Yesu, kukufa kwako tunataka tusikia kwamba unakufa ukiwa na miaka 90 huko 100 huko, kwa sababu Yesu hajapendezwa na kifo kile chenye watu wanakufa kama hawajafika 70 years. Na Yesu akituondokea ndio unapata kwamba wachawi wanaua.
Wanadamu kama wangali wadogo. Na ndio unaona sasa watoto wadogo ndio wanazikwa. Miaka 30, 40, 50, watoto wadogo ndio wanazikwa. Watoto wa Mungu, tukae kwa Yesu. Tuishi kwa Yesu. Hata maandiko yanasema 90 Zaburi mstari ule wa 10. Mtu amepewa miaka 70 na akaongezewa 10. Kwa hivyo kwa Yesu 10 inaweza kuwa hata anapewa mpaka 100. Ukijilinda vizuri unapika hata 110, umejilinda vizuri, uko na nguvu. Kwa hivyo tutembee ndani ya Kristo. Hakuna kifo kwa Mkristo mapema. Tuishi tukule mema ya nchi yenye Mungu ametuletea haya. Tutangaze ukuu wa Yesu. Watu wapone ndani ya Yesu Kristo, watu wabarikiwe kwa jina hili la Yesu Kristo. Ndoa zibarikiwe kwa jina hili la Yesu Kristo. Injili ipate kuwa ni ya baraka katika maisha ya watu. Kwa hivyo jambo la msingi tujiamini na tuamini hiyo injili, na itatuondolea dhambi zile za mababu, zile za shosho, zile za maanti, hata kama walikuwa ni wenye dhambi sugu, damu ya Yesu Kristo pekee ndiyo itakaye tuokoa na kutuondoa katika aibu mbalimbali ambazo tumepitia katika miaka mingi. Asante. Nitapata mwingine mtumishi wa Mungu. Ann, kama unanipata karibu. Ann, kama unanipata karibu tusalimie, kama unaweza kuwa na jambo pia unaweza ongezea pale. Karibu kama unanipata. Ann, kama unanisikia, Ann, kama unanisikia, sijui kama unanisikia au uko kazini. Asante, karibu.
Nakusikia. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, Amina, karibu sana.
Kwa majina ni Anne Masinde from Kakamega. Nafurahia sana nikiona mkimwabudu Mungu hivyo. Hakika kwa Yesu kuzuri kunapendeza. Ukiwa kwa Yesu, Yesu anakupigania kwa kila jambo. Hakuna adui anaweza kuwinda ukiwa ndani ya Yesu na faulu. Ukiwa kwa Yesu, chochote chochote chenye shetani anajaribu kukufanyia, hakika Mungu anakupigania. Mi naona mengi sana yenye Mungu ananifanyia na nashukuru Mungu sana. Kile naweza waambia tu ni tuombee nchi yetu ya Kenya after hiyo siku ya election, kusiwe na vita, kusiwe na mauaji, watu wapatikane wengine wamekufa. Na tuombee pia watoto wetu shuleni, wanapokuwa shuleni tuombee watoto shuleni pia, tuwekee ulinzi wa ukuta wa moto. Ndiyo tu.
Asante Ann, asante Ann akiwa pale Kakamega. Asante, karibu Saidi na Saidi. Tuendelee katika kuifanya kazi ya Mungu, mafundisho, tunaulizana maswali. Hiyo ndio njia ambayo Yesu Kristo anaipenda. Mungu ametufanyia mengi, hakika ametufanyia mengi. Yale hata saizi kama mtu analia magonjwa au ndoa, si kuwa tu kwa Mungu, tengeneza tu ushirikiano wako mzuri na Kristo. Kuna siku inakuja utakuwa unaimba, hakika Mungu amenifanyia mengi kadhaa. Mimi sikujua kwamba kufikia leo nitakuwa nimejenga boma, nimepata kiwanja, nimejenga boma na nimejenga huduma ndio huu yenye mnaona haya ni madhabahu. Haya ni madhabahu. Haya ni madhabahu. Kile kitu mnaona hapa chenye Mungu amefanya, chenye Mungu amefanya. Nimeishi kwa Malandi muda mrefu. Sasa hata nikitoka niweke huduma mjini Nairobi, niko na mahali penye nimeweka huduma wa kwanza, utakuwa unaendelea. Utakuwa inaendelea. Kwa hivyo tuzidi kushirikiana kwa pamoja. Shida isifanye turudi nyuma. Mwanadamu asikuje kututenganisha. Tukiingia ni mafundisho, kufundishwa. Ukiwa na issue kuhusu maombi unasema. Na hili neno vile linafundishwa tu, ukilisikia tu na ufate na ufate na ufate, ni uende tu vile unaelekezwa. Kuna mambo utakuwa tu unashuhudia mwenyewe imetendeka hata pasipo mimi kukuombea. Kuamini tu. Kuamini tu. Unaamini tu. Hiyo injili unaiamini tu. Na unaona Mungu anafanya jinsi vile yeye anataka. Wengi wamelia, wengi wameteseka, wengi wametafuta njia vile wanaweza wakaondoka katika yale mateso ambao wamepitia kwa kipindi kirefu.
Nimepandisha hapa. Wewe nimetoka ingine ya mama jana.
Huenda
Haya, wale wanasema kuna matusi. Live. Sababu ya leo.
katika familia mbalimbali tu ambazo unapata kwamba watu wamepitia mahangaiko mengi, shida nyingi, lile na lile ambayo ilikuja ikatokea katika maisha, ikafika wakati mtu anakata tamaa, mwingine anafikiria kujiua kwa sababu ya maisha, amekutana na mambo magumu. Usifikirie hiyo.
Ukiona kitu kama hicho kinakuja kwa roho yako, ati kujua mbona sipati ndoa, mbona sipati kazi, maisha ni magumu, nimekataliwa. Mtu wa Mungu, uko na maono mazuri, endelea kutengeneza ushirika wako na Mungu. Vumilia yote ambao unapitia. Tengeneza tu ushirika wako na Yesu Kristo peke yake. Kuna wakati wa kutupa na kuna wakati wa kuokota. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Hautaishi miaka zote, mtu wa Mungu, ukiendelea kulia. Kuna wakati unakuja kulia utasahau, ukishuhudia yale mema mazuri kadhaa ambayo Mungu amekufanyia. Mwanangu Monica, kama unanipata tusalimie pia, unaweza kuwa na jambo umejifunza nini? Network ndio imetusumbua sumbua, lakini nashukuru Mungu anatufanikishia na kutupigania ili tena tuendeleze ujumbe wake mzuri. Karibu sana kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amina.
Mi nashukuru Mungu na amenipea uzima pamoja na familia yangu. Namshukuru tena maana kwa uhai wake amewezesha tumekutana kwenye hii madhabahu yote, namshukuru. Hayo yote ni neema yake. Tuzidi tu kumshukuru kwa kila jambo, hata kama tunapitia magumu tunamshukuru. Tusikufe moyo, maana yeye ndiye anaweza yote. Kuna mwingine ila ni wewe, ni yeye tu anaweza. Yayo tu.
Asante, asante. Ni yeye hakika, ni yeye tu. Katika magumu ambayo tunayaona isisababishe sasa turudi nyuma. Paulo akaambia kanisa la Warumi 8:35, ni kitu gani kinaweza kikawatenganisha na Yesu? Ni nini kinaweza fanya mwanadamu ujitenganishe na Kristo? Na akauliza tu mambo mengi pale. Inaweza kuwa ni njaa, inaweza kuwa ni vita, inaweza kuwa ni magonjwa. Yaani anauliza ni nini kinaweza fanya tutenganishwe na Yesu Kristo? Kwa hivyo tuzidi kuwa wavumilivu katika nyumba ya Mungu, tuzidi kuwa watiifu, tuangalie lile jema machoni pa Kristo tulifanye, lisilokuwa nzuri tusihangaike nalo, maana leo unalia, lakini kesho kuna furaha katika ushirika wako umetengeneza na Kristo. Ninakutia moyo, kuna wakati unakuja utacheka. Hicho kilio chenye unalia, siku inakuja utacheka, maana umekubali wokovu na umekubali Yesu Kristo.
Tulikotoka ni mbali, ni Mungu katutoa, na kule tunakokwenda atatufikisha. Wengine tusingekuwa tulivyo bila mkono wa Mungu aliyetufikisha hapa, atatufikisha tuendako. Tulikotoka ni mbali sana, ni Mungu katutoa, na kule tunakokwenda atatufikisha. Wengine tusingekuwa tulivyo bila mkono wa Mungu aliyetufikisha hapa, atatufikisha tuendako. Hatuna shaka na Mungu aliyetutoa mbali, hawezi kushindwa kutufikisha tuendako. Tumaini la wengi, kimbilio la wengi, kila aliyemkimbilia amekuwa salama. Kiongozi mwema wa safari tuliyo nayo, tukipotea njia, yeye ni mchungaji mwema. Tunatiwa moyo na wana Israeli walipoikosa njia, Mungu alifanya njia. Tunatiwa moyo na mtu wa Mungu Danieli, ndani ya tundu la simba Mungu akamuokoa. Tunatiwa nguvu na mtu wa Mungu Eliya, katikati ya miungu alishusha moto. Tunatiwa nguvu na mtu wa Mungu Joshua, alisimamisha jua, jua likasimama.
Wow. Sasa huyo Mungu tutamlinganisha na kitu gani? Tutamlinganisha na nini? Katika hayo yote ambayo anatumia manabii na watumishi wake kuyafanya kwa ajili ya kanisa kushuhudia, kanisa kuona na kanisa kuzidi kusonga mbele katika ushindi wa jina la Bwana wa mabwana wa Israeli. Kwa hivyo tuamini ya kwamba kwa kila jambo liko na wakati wake na lina sababu, lina kusudi likuje litendeke. Kwa tunapopitia katika hiyo situation ngumu ile ambayo unaipitia, basi kuwa tayari kukabiliana nayo. Mwisho wa hiyo kuna mazuri na matunda mazuri ambayo inakuja kutokea. Wakati unapopitia katika maisha mema, usisahau kujua kwamba kuna kuomba, maana wakati unaweza ukarudi chini ukawa kama ule mwenye analia leo. Endeleeni kujipa imani, endeleeni kujipa uvumilivu katika yote mnapitia, mzidi kumwamini Kristo, mzidi kuhusisha Mungu kwa kila jambo lolote ambalo mnaloliona katika maisha yenu. Mzidi kuweka ushirika mzuri kati ya mwanadamu na Yesu, yeye aliyekupa maono yale uliyosaliwa nayo. Adui akaja akafunga, Yesu Kristo akafungue, Yesu akaonekane katika maisha yako, nawe ukashuhudie matendo makuu ya Bwana katika maisha yako. Chochote alichopanga ili upate kumiliki, ukamiliki na ukafurahie na ukainuliwe zaidi na zaidi siku baada ya siku. Na wakati unapozidi kufurahia, wacha malaika juu mbinguni washerekee na kushangilia wakiona watoto wa Mungu wanazidi kufurahia katika maisha yao. Usifadhaike yale unapitia leo, usilie katika yale unaona leo, bali Yesu yuko pamoja nasi, anayewajua, anayejua ugumu na uhali zote mnapitia. Bali mzidi kuiamini Injili, mzidi kujiamini katika wokovu. Yesu yuko atakayewapigania siku baada ya siku, saa baada ya saa, na ninaamini ako kwa ajili ya kututetea. Ninapokuwa nafika tamati wa ibada yetu, kukamilisha ibada yetu, na unaweza ukawa pale unanitazama uko nje ya kamera au ndani ya kamera, uko upande wa Facebook, uko upande wa YouTube au TikTok. TikTok ndio wenye naongea na wao, YouTube na Facebook siwezi nikaongea na wao, lakini naona mnafuatilia ibada. Ninatamani unaweza ukawa umeguswa tu kwa roho yako, maana hiyo ni ibada unafanyia Mungu. Unaweza ukawa umeguswa tu kwa uwezo wowote ule ambao unaweza sema kwamba una support kazi ya Mungu. Namba iko kwa skrini yako, unaweza ukamtolea Mungu wakati unabarikiwa na huu wimbo, kisha nitaomba, kisha nitapeana ule mwenye ako na jambo la mwisho labda la kumalizia, kisha nitakuwa ninaomba na kufunga ibada, na tutakutana kwa wakati mwingine tena, maana Mungu ndiye anatupangia, Mungu ndiye anatuwezesha, Mungu ndiye anatubariki kwa chochote kile unachopeana Mungu haujatupa. Mathayo 6:29 inasema kwamba hazina zenyu mkajiwekee juu mbinguni, mahali penye nundu na kutu na wezi na wanyang'anyi hawatafika. Kwa hivyo chochote unachopeana Mungu akijapotea, mwanangu, utakuwa umekiweka mahali salama na kitazidi kusalisha katika kazi, katika ndoa, katika maisha, katika huduma, kitazidi kusalisha. Kwa hivyo kutoa ni moyo. Yule ambaye ameguswa, yule ambaye amebarikiwa, namba ya simu iko kwa skrini yako, unaweza ukamtolea Mungu through M-Pesa, Mungu naye atakubariki. Wakati namaliza tukibarikiwa na huu wimbo.
Ehe. Ha. Msalabani yote yalikwisha, tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya!
Ametuletea wokovu. Mwanaume huyu Yesu aliaibishwa sana pale msalabani ili tupate wokovu. Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani ametuletea wokovu. Kapigiliwa misumari, mijeledi alipigwa kwa ajili yetu sote tumeupata wokovu. Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani ametuletea wokovu. Hey, walimtukana Yesu wakamdhalilisha, nguo walimvua ili tupate wokovu. Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani ametuletea wokovu. Walimnywesha siki, mate walimtemea, taji ya miiba kichwani ili tupate wokovu. Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani ametuletea wokovu. Walimhukumu Yesu bila kosa lolote, lengo lao kuzuia injili isihubiriwe. Jamaa, amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani ametuletea wokovu. Hey, alisingiziwa uongo, hakujibu lolote, alinyamaza kimya ili tupate wokovu. Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani ametuletea wokovu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka msalabani, uliokoa wengine, leo jiokoe mwenyewe. Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani ametuletea wokovu. Walimtukana Yesu wakamwita mjanja, walimtesa sana, leo kashinda mauti. Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani ametuletea wokovu. Kati ya Yesu na Baraba afunguliwe nani? Wote wakaitikia afunguliwe Baraba. Amelipa gharama huyu Bwana
Okay. Wengine watakaozidi kuendelea labda kutoa sadaka zao watatoa tu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninaomba kabla tujafunga ibada, huenda kuna mtu ako na jambo la kumalizia. Na unaweza kuwa chini unatamani, uko na jambo unatamani kuzungumza, unaweza tuma request. Na wala kwa upande wa YouTube unaweza tuma ujumbe mfupi pale, Facebook the same same, lakini TikTok hapa unaweza kuwa na jambo la kumalizia, unaweza zungumza, labda mtu yote anaweza kuwa na jambo. Mtumishi wa Mungu Charles kutokea pale Tanzania.
Ndio.
Asante, tunamaliza. Sijui kama unaweza kuwa na jambo la kumalizia ili tena tutapanga ibada ingine.
Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Nahisi tutaonana na nitaingia kwenye namba yako, ndio hii hapo umesema ya kupiga au ni ya nini?
Amen. Hiyo tu hiyo namba sasa. Unaanza na kodi ya Kenya, unaanza na kodi ya Kenya plus 254 ndio uweke 716.
Ndio. Ah, sawa, nitakutafuta.
Unatafuta WhatsApp hapo utanipata.
Amen, amen. Barikiwa sana.
Asante mtumishi kwa shughuli ambayo unashughulikia saisi, Mungu akutie nguvu na kazi ya mikono Mungu aongeze na asidishe na kubariki zaidi na zaidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Monica, huenda mwanangu uko na jambo la kumalizia. Monica mwanangu, huenda uko na jambo la kumalizia, alafu tuwe tunamaliza. Monica mwanangu, kama unanipata, unaweza kuwa pale chini uko na jambo, tuma request upande hapa juu. Yes Monica,
Sina neno.
asante. Uko tuna maneno, huna neno?
Maneno yangu si yenye niko nayo sitasema hapa.
Haya, unitafute na unitafute pia upande wa pili, nataka No, sijui leo nitafute tu, lakini kuna mambo mengi tutazungumza Jumapili, na hiyo Jumapili pia ibada itakuwa online hapa TikTok, na natamani ukuwe karibu, unasikia?
Eh, eh,
Alafu pia tuombee sana Yesu akipenda, after election akitupatia uzima, maono ya kuingisha kanisa Nairobi tayari imekwisha timia. Kwa hivyo ni mpango wenye uko pia, unapoomba tuombee, na after election Baba kama atakuwa ametupatia uzima tukiwa kanisa itakuwa linakuja kufunguliwa kule.
amen.
Hii itabaki na wahuku, sasa mimi ndio nitakuwa naondoka.
Umeona hiyo jina imekuja?
Nimeona pale message, naona tu message za watu zikiingia pale, kwa hivyo mpaka nimalize ndio niangalie.
Mm.
Usikuwe na wasiwasi, Yesu ako upande wako. Tuzidi kushirikiana kabisa wakati wa raha, wakati wa shida, na Mungu atatutia nguvu.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ibada zetu tuwezi jua ati ni saa ngapi tunaingia, lakini wakati Mungu anatubariki tukifaulu kidogo data, tunakuja tunasikiza neno kwa wakati Mungu ametupangia, tena tuendelee na shughuli zingine.
Amen.
Asante, tutazungumza Monica. Asante, asante, ubarikiwe sana.
Eh.
Okay, watu wa Mungu, mimi nitasema kwamba kila mmoja ambaye amejiunga pamoja na sisi kwa ibada ya leo yenye tumekuwa nayo kuanzia saa 5 kama sikosei, saa 5:30 kama sikosei, ni saa 7 dakika 30 tumekamilisha. Mahali penye huko Yesu azidi kuonekania katika mipango zako. Endelea tu kukaa katika maombi na utakatifu, endelea kujiamini katika wokovu. Ukiwa na issue, namba ndio hiyo, unaweza ukanipigia simu. Unaweza ukanipigia ukiwa nje ya Kenya, unaweza tumia WhatsApp. Ukiwa Kenya, unaweza ukanipigia simu. Unaweza ukaniuliza jambo lolote vile unaendelea, na utapata kuona kwamba Mungu atazidi kukupigania katika maisha yako. Mungu atazidi kusaidia siku baada ya siku, na utazidi kuokolewa kwa lile ambalo mwanadamu angeweza kukuokoa. Tukaombe ninapofunga ibada, na ukiwa na jambo mtu yote unanitazama, namba iko pale, tunaweza tukazungumza after service. Mtakatifu wa Israeli, Yesu, nimeshukuru katika hii nafasi, nimesema asante Baba, mwanzo hadi mwisho tumefika, tumeshukuru kwa upendo wako. Yule aliyetoa gharama hii, Yesu Kristo, amesababisha nimeingia online, nimehubiria watu wako Injili. Baba, ninaomba ukamkumbuke na umbariki Yesu Kristo, hata wale ambao wamekutolea sadaka zao katika wa madhabahu, ninaomba Yesu Kristo ukawakumbuke na uwabariki. Najua kwamba katika neno lako tunapoamini na kulifata neno lako jinsi vile umetufundisha, baraka zimo ndani ya hilo neno. Asante Bwana Yesu, ponya wagonjwa, wenye hawana kazi wape, wenye wanatamani ndoa Baba wafungulie ndoa, wenye wanatamani Kristo tu uzima wape uzima, Mungu wa Israeli. Kwa lolote lile Baba mwanao ameamini, amelipitia katika kipindi kirefu. Yesu, ninaomba ukasimame naye na ukamsaidie na ukampiganie. Asante Bwana Yesu kwa hii nafasi ambao umetupa, nimeshare neno pamoja na watoto wako. Mungu wa Israeli, nashukuru hili neno ambalo tumeshare, hili neno ambalo tumehubiri. Wabarikiwe wote, hata wale wamekuwa na wameshuka tayari, wote wako upande wa Facebook, TikTok, YouTube, wote nimewabariki katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, vile umesema katika Mathayo 16:19, na lolote utakalofunga duniani juu mbinguni limefungwa. Baba, nimekamilisha ibada hii, nairisha sasa, narudisha ufunguo tena kwako. Yesu, nimeshukuru. Roho zote zimekuwa pamoja nami mahali hapa, ziko chini ya ulinzi wako, wakiwa Tanzania, wakiwa Kenya, wakiwa Lebanon, wakiwa Uganda, wakiwa South Africa, mahali popote wako Marekani. Yesu, ninaomba zidi kuwatembelea, wakumbuke katika mahitaji yao mbalimbali. Mungu, nitashukuru, nitasema ni asante, nimewabariki wote. Tena wakati mwingine tutakapokutana, tuzidi kupeperusha bendera ya Yesu, tuzidi kutubu na kukaa kwa utakatifu, maana Mwokozi anarudi. Asante Bwana Yesu, asante kwa heshima. Kwa jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba hata tumeamini. Mahali penye uko sema tu amen. Asante watoto wa Mungu, nimeshukuru katika hii nafasi. Wacha Yesu abaki anilindie nyinyi. Wakati mwingine tutakapokutana tena, tutashare ujumbe mzuri wa Kristo. Ukiwa na jambo nipigie simu, tutazungumza na Mungu Atazidi kujitukuza. Tunapatikana kwa kaunti ya Busia, ni nchi ya Kenya. Kwa hivyo moja kwa moja, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mfalme, Yesu ni mzuri. Be blessed, repent and turn away from your sin. Messiah is coming. Shalom.
Heshima na adhama Yesu.